Barabara kabisa, asante sana kwa kufanya muda pamoja nasi kwenye mazungumzo yetu hivi sasa, ikiwa ni saa 6:10, muda mzuri tu kuweza kuzamia mada yetu ya leo. Tunazungumzia masomo ya sekondari ya msingi. Kama unavyofahamu, siku ya leo ndio siku ya kwanza kwa masomo haya kuanza rasmi kama ilivyoratibiwa na Wizara ya Elimu katika shule zote za umma zinazotumia mtaala wa CBC, kuweza kuwajumuisha wanafunzi waliotokea darasa la sita ama gredi ya sita sasa kujiunga na gredi ya saba, lakini inafahamika kama sekondari ya msingi. Hapa studioni ninaye mwalimu ambaye atakayetusaidia katika kuendeleza mada yetu ya leo. Tomkin, si mara yetu ya kwanza kuzungumzia mtaala huu wa CBC na masuala, changamoto na kadhalika. No. Lakini kwanza kabisa pengine tuzungumzie tu matarajio yako kama mwalimu na kitu gani ambacho unahisi mpaka kufikia sasa ambacho walimu wamejitayarisha nacho kuhusiana na mafunzo ya sekondari ya msingi, ikitazamiwa kwamba ni kitu tofauti na tulivyozoea. Pengine hata uturudishe nyuma kwa kutueleza kwa nini tumefikia hapa kuwa na masomo ya sekondari ya msingi
Naam. Nashukuru Bwana Nimrod kwa kuweza kunialika studioni kuweza kudadavua masuala ambayo yanaambatana na mtaala wa umilisi, yani CBC. Na mtume ulianza wakati hapo mbeleni tukawa na waziri Amina akaja, kuna wakati akasema kwamba hatukuwa tayari, kisha baadaye siku chache pia akarudi akasema tutaendelea, na kisha akaja waziri wa elimu mwenda zake Profesa George Albert Magoha, ambapo pia mimi nachukua fursa hii kwa niaba ya walimu wenzangu kuweza kutuma risala za rambirambi kwa familia kwa kuweza kumpoteza, manake yeye ndiye alisukuma sana hii CBC akisema kwamba treni tayari ilikuwa
kutekeleza. Imeshaondoka stesheni.
imeng'oa nanga, kwa hivyo hatungerudi nyuma, na akasukuma akasukuma hadi ikafika wakati ambapo hawa wanafunzi wa gredi ya 6 hata walichagua shule ambazo wangeweza kujiunga nazo katika sekondari. Alafu baadaye baada ya serikali ya Mheshimiwa Uhuru kutoka mamlakani, tukaja na serikali ya Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto, ambaye pia aliweza kuteua jopo kazi ambalo lilikuja na mapendekezo kusema kwamba hawa wanafunzi wanastahili kusalia katika shule za msingi, na swala kuu ni kwamba angalau hawa walikuwa na madarasa ambayo yalikuwa yanatumika na wanafunzi wa darasa la 7, na wakaweza kusema kwamba watasalia hapo hivyo. Na tukaona pia waziri wa elimu Bwana Ezekiel Machogu akaja na vile huu mfumo utaweza kutekeleza, na akasema kwamba hawa wanafunzi watakuwa ni wa sekondari ya msingi, lakini watasalia katika shule za msingi, na pia wataweza kusimamiwa na walimu. Kwa sasa wataweza kusimamia na walimu wakuu wa shule za msingi, na kila mwanafunzi katika shule za umma ametengewa shilingi 15,000 kutoka kwa serikali. Kwa hivyo wale ambao ni katika shule za kibinafsi wao watakuwa wanajilipia namna wengine wamekuwa wakifanya hapo hivyo. Na pia tukaona tume ya huduma kwa walimu yani TSC ikaweza kutangaza nafasi takriban 35,000, na wengi wao walimu wakasema kwamba kila shule angalau itaweza kupewa mwalimu mmoja. Na huo mchakato wa kuweza kuajiri ama kufanyia mahojiano ulikamilika. Natumai leo na kesho hao walimu wataweza kuambiwa ni shule zipi ambapo wataenda kufunza.
Naam.
Alafu kuna jambo lingine pia, Wizara ya Elimu kupitia kwa maafisa wao tuseme au wakurugenzi wa elimu, County Directors of Education Sub County, waliweza kupewa jukumu ya kuweza kutembea na kufanya utafiti wajue kwamba iwapo shule zipo tayari kuweza kutekeleza mfumo wa CBC. Alafu tuliona baadhi ya shule chache walisema kwamba hawataweza. Kwa hivyo wanafunzi wakashauriwa kwamba waende kwa shule jirani.
Naam. Bila shaka ni hatua ambayo Wizara ya Elimu iliweza kuchukua, lakini nashukuru maanake umetueleza kwa mapana na marefu.
Naam. Naam.
Lakini pengine niulize swali hii, mbali na mabadiliko ambayo uliotaja, kwa mfano kuwepo kwa kuongezeka kwa idadi ya walimu ambao watahitajika kuendeleza masomo haya, kuwepo kwa kubadilishwa kwa ama kuongezwa kwa baadhi ya madarasa na kadhalika, lakini Tuzungumzie ubayana na uhalisia wa mbali na kubadilisha hata jina kwa mfano kutoka gredi 7 sasa kila mwanafunzi atakuwa anajigamba kujiita kwamba mimi ni mwanafunzi wa sekondari, hataki tena kujitambulisha kama mwanafunzi wa gredi ya 7 kama ambavyo ingekuwa.
Naam. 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 Wa sekondari, naam. Naam.
Lakini kuna umuhimu wote katika kubadilisha masuala haya bila kubadilisha masomo. Ina maana kwamba masomo lazima yabadilike. Yale masomo ambayo yalikuwa fundishwa katika gredi ya 7 na hivi sasa sekondari ya msingi, tofauti ni upi? Maanake tunafahamu kwamba kumeongezwa baadhi ya masomo na umuhimu wake ni upi
Masomo yameongezeka na kwa sasa unajua masomo ambayo hawa wanafunzi katika sekondari ya msingi wanastahili kufunzwa ni masomo 23, lakini wanafunzi wanastahili kuchagua masomo 14, 14 subjects.
ambao wataweza kukamilisha na kutainiwa katika
Wataweza kufanya katika gredi ya 7, ya 8 na ya 9.
haya masomo 23. Kuna wakati ambapo baadaye watayaondoa na kutoyazingatia katika elimu yao, na ni wakati gani?
Naam, katika hayo masomo 23 hawa wanafunzi wanaruhusiwa tu kufanya masomo 14. Tuseme kama somo la dini. Unajua tukisema 23 tunasema kuna Hindu, kuna CRE, kuna Islamic, kwa hivyo watachagua somo moja. Na kuna mengine tuseme kama home science, computer, yatakuwa ni wanachagua tu, si lazima wafanye. Kama agriculture baadaye hapo hivyo, sanaa hapo hivyo, wakifika mahali fulani wataruhusiwa kuweza kuchagua.
Sanaa
Ni vile tu masomo yote tuseme ni 23, lakini kuna yale ya kuteua. Kuna yale ambayo ni lazima kama hisabati, somo la Kiingereza, Kiswahili tuseme hivyo, na mengine hapo hivyo ambayo yameorodheshwa hapo hivyo wanatakana kufanya. Na haya masomo, kumbuka huu mtaala wa umilisi unazingatia utekelezaji. Tunaambiwa kwamba zaidi ya wale ambao wamemaliza vyuo vikuu zaidi ya Wakenya milioni 5 hawana kazi. Kwa hivyo huu mtaala unakuja ili kufanya hawa ambao wanapitia mfumo angalau wanaweza kujiajiri, waajiri wengine, ama pia wanaweza kuajiriwa na tuseme taasisi za kibinafsi ama mashirika naam,
ina maana wapate uzoefu kutoka wakiwa wadogo wa masuala ya kiufundi.
wadogo ikifika mahali yeye mwenyewe anaweza. Kwa hivyo hili tatizo la uhaba wa kazi natumai utapungua iwapo huu mtaala utaweza kutekelezwa vizuri.
Mwalimu, umezungumzia kuongezwa kwa masomo na umuhimu wake katika kuchagua, lakini tukikumbuka zama hizo, wakati mwingine kulikuwa na tatizo kubwa kati ya walimu na wanafunzi katika kukamilisha mtaala.
Naam. Naam.
Ikiwa wameongezewa masomo 14, je, kutakuwa na urahisi, kutakuwa na athari zozote kwa wanafunzi hawa kuweza kusoma, na kama hilo litakuwa tatizo la baadaye ambalo tumekuwa tukilishuhudia katika siku zilizopita?
Naam. Mimi kwa mtazamo wangu naona haya masomo ni mengi. Kwanza ukizingatia umri wa hawa wanafunzi, wengi wao wako na miaka 10, 11, 12 hapo hivyo. Kwa hiyo masomo 14. Kwa hivyo unaona kwamba mitihani kama ule wa grade ya 6 walifanya ilikuwa ni masomo 5 pekee. Kisha sasa watahitajika, kwa sasa unaona kama mzazi atahitajika kununua vitabu vingi sana, na haya masomo ni mengi. Huenda yakachanganya hawa wanafunzi. Pili, ukiangalia walimu ambao wanaenda kufunza hizi sekondari za msingi tu, serikali naipongeza maanake kwa mara ya kwanza tangu mwaka wa 1997 imeajiri walimu zaidi ya 30,000. Lakini kama kila mwalimu mmoja atatumwa ama atapelekwa katika shule, inaonekana kwamba katika hiyo shule tutakuwa na mwalimu mkuu ambaye ni wa shule ya msingi, na wengi wao tuseme hawana diploma na shahada, na yule ambaye atatumwa huko hivyo.
Amehamishwa kule
Kwa hivyo masomo 14 ni mengi sana. Tunastahili tuwe na walimu 7 katika shule hizo. Kwa hivyo unaona tuna nakisi ya walimu 6. Na ndiyo hata wakisema kwamba wale ambao wako katika shule za msingi na wana diploma na pia shahada wanaweza kutuma maombi, na unapata kwamba nilisoma katika gazeti fulani wakasema kwamba wale ambao wana diploma na shahada ni takriban walimu 4567. Kwa hivyo ni wachache sana. Na hizi shule angalau wakiwa wachache sana, angalau wakiwa na walimu kama watano. Unajua wakiwa walimu watano, kila mwalimu atakuwa anafunza masomo matatu. Na hiyo ni kazi kubwa, manake katika sekondari wengi walimu wote huwa wanasoma masomo mawili. Kama wa Kiingereza huwa ni Kiingereza tu pekee. Kwa hivyo italazimu tuseme kama mwalimu huyu alisomea tuseme Kiswahili na Kiingereza na yeye ametumwa katika shule fulani, ajifunze kufunza Hisabati, integrated science, hata muziki, na unaona masomo kama hata Kifaransa hayo pia yanaweka home science, na wengine hawana mwao na masomo hayo.
Hivyo basi unahisi kwamba mwalimu ataweza kukamilisha mtaala kabla ya mtihani wa mwisho kwa wanafunzi?
Ni vigumu. Labda serikali iamue tu iseme kwamba itenge fedha fulani, kiasi fulani, itoe kwa matumizi ya sekta fulani, ilete kuajiri walimu.
Katika kuajiri walimu zaidi,
Manake walimu ambao wamepokea mafunzo ni wengi sana, zaidi ya 200,000. Wakisema tuseme mwaka huu tunataka tuajiri kama walimu 100,000 ama 150,000 ama 200,000, hiyo itasaidia pakubwa sana. Wajua, wakati mwingine tunaweza kuwa tunalaumu tume ya huduma kwa walimu TSC kwamba iajiri, lakini hiyo inaajiri kulingana na pesa ambazo wamepewa.
pesa zilizopo.
Iwapo serikali watakaa, tuseme hao waheshimiwa wabunge waseme kwamba kitu fulani ama sekta fulani, wizara fulani, wacha tutoe pesa kiasi fulani kama hata ni bilioni 50 na tuweze kuajiri, na itasaidia sana kutekeleza mfumo. Na tena ukiangalia hawa wanafunzi wamejiunga leo na pesa serikali haijatuma. Lazima hawa wanafunzi watajiunga, wajisajili kwanza na hiyo NEMIS, baadaye ndio sasa hiyo statistics wajue ni idadi ngapi watume. Saa hizi watafanya namna gani?
Bila shaka zuia hapo kidogo mwalimu, tutarejea kwako kwa changamoto zaidi na pengine pia ufanisi ambao tunautarajia hapo siku za usoni kuhusiana na shule hizi za sekondari ya msingi.
Naam. Naam.
Mtazamaji, tunao wanahabari chungu nzima wamekita kambi maeneo tofauti kutuarifu tu hisia za wazazi, waalimu na hata wanafunzi ambao ndio mwanzo wanajiunga na sekondari ya msingi ama masomo ya sekondari ya msingi. Hebu tuanze kusikiza maoni tofauti kutoka kaunti tofauti hapa nchini.
Huku shughuli za masomo ya sekondari msingi iking'oa nanga katika mji wa Malindi hapa kaunti ya Kilifi, tumeweza kuongea na baadhi ya shule kuhusu matayarisho au kujitayarisha kwa masomo hayo, na hizi ni baadhi za hisia za walimu, wazazi na hata pamoja na wanafunzi.
Tuliona ni dhahiri kwamba nao tuko katika new system ya CBC. Kwa hivyo tukawa na madarasa ya kutosha, tuko na madarasa mpaka matatu, we can take even three streams. Tuko na a fully equipped science lab, tuko na fully equipped computer lab, tuko na fully equipped music room, na madarasa tuko na mengi hata ya workshops, hata home science na au masomo mengine yale yanahitaji madarasa.
My name is David Muller. I am in grade 7, the junior secondary, and it feels very good to be in junior secondary because you are leading others while getting into the new curriculum. And also we are learning very many new things that are very exciting to know. And as you can see, we have already been provided for the facilities, the labs, and the classrooms.
Baadhi ya wazazi pamoja na walimu na hata wanafunzi ambao tumeweza kuzungumza nao wanasema kuwa wako tayari katika kutekeleza kwa mtaala huu mpya.
Jina langu ni Evans Obinga. Mimi ni mwalimu mkuu katika shule ya Malindi Premier. Tumejitayarisha vya kutosha. Tulianza kujitayarisha mapema mwakani wakati ambapo tulikuwa likizo, na matarajio yangu ni kwamba wale wanafunzi ambao walikuwa hapa tumeona ya kwamba idadi nzuri wamerudi, na tunaendelea kupokea wanafunzi wengine wapya.
Atengeze chochote kile, ilikuwa kwanza ni walimu au shule iwafundishe wanafunzi kama wale namna kuunda vitu kama vile au magari au chochote kile, kisha baadaye wakienda nyumbani watoto kama wale wawe tayari wana elimu ya kuunda kitu kama ile.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.
Naam, nakujia moja kwa moja kutoka shule ya sekondari ya msingi hapa Central jijini Siaya, tayari kuangazia masuala ambayo yanaendelea hapa, ikiwa ni siku rasmi ya kusahili wanafunzi kwenye shule hii. Na hii tu ni baadhi ya maoni ya wazazi na walimu kwenye shule hii.
Kwa majina naitwa Millicent Achieng. Mimi ni mzazi hapa Siaya Central Junior Secondary School.
Tunataka kushukuru shule pamoja na serikali kwa kutuwezesha kufika kwa hii level ingine ya masomo. Tunashukuru pia walimu kwa maana hawajatukazia sana kwa vitu vinavyotakikana shuleni. Wazazi wamekuja wote. Kuna wale wanafunzi hawana sare za shule, hawana vitabu, hawana vitu vyote vyenye vilikuwa vinatakikana, lakini tumekubaliwa kukuja, tunashukuru. Alafu kuna mapungufu kidogo shuleni, madarasa hayatoshi. Shule imekubaliana na wazazi kutengeneza darasa temporary yenye wanafunzi watakuwa wakitumia.
My son is joining junior secondary, has been in previous primary school in the same institution. So what we're expecting the government to do, we are requesting the government to help us put up some structures because we are lacking some classrooms. As we can see, the students are many compared to the number of classrooms that we have. We have like 3 classrooms with a total of over 200 learners joining junior secondary. So we are expecting like 3 more classrooms to be built up by the government. Other facilities that we are looking forward to see the government put up for us, certain structures like the lab, the staff room, because we don't expect the junior secondary to mingle with the primary students.
Kwanza kabisa nimeshukuru kwa ajili ya ule mwaliko ambao tumepata kutoka shule yetu, na kama kawaida, kama wazazi tulikuwa na matarajio makubwa sana, lakini tumepokelewa vizuri, na hata katika huu mtaala mpya kuna mengi ambao pia tumejifunza kama wazazi. Kwanza kabisa kuanzia uamuzi wa kuwa na sare ya shule, the school uniform, we were very involved, we participated fully, and finally we came up and even voted for the school uniform that we require as a school. Remember, this is not a one-man show. It also required the parents' involvement in terms of coming up with the school uniform and even the aims and the mission of our junior secondary. Number two, there was that free aspect of where we decided to take our uniform. There wasn't any aspect of sole sourcing. We went and all of us, we are able to get at least what we can start. We were also prepared fully on the number of exercise books our learners are going to use.
Kama ulivyosikia, wazazi wamejitayarisha tayari, wameleta wanafunzi hapa na mwalimu mkuu amewapa idhini wawe na sare, wasipowe na sare bado wanachukuliwa kwenye shule hii. Ni hayo tu kwa sasa. Mimi ni Mulindi Keri na kurejesha studioni.
Huku shughuli za masomo ya sekondari msingi iking'oa nanga katika mji wa Malindi hapa kaunti ya Kilifi, tumeweza kuongea na baadhi.
Naam, baadhi ya maoni kutoka kwa walimu, wadau katika sekta ya elimu, wanafunzi na wazazi kwa ujumla. Bila shaka Mwalimu Tom umeweza kusikia baadhi ya hisia, lakini pengine tuzungumzie baadhi ya changamoto. Kwanza tuzungumzie suala la baadhi ya shule kutokuwa na utayari kuweza kukamilisha ujenzi wa madarasa na hatimaye kuwa na vitu ambavyo vitasaidia katika mtaala huu na masomo hatimaye ya sekondari msingi, ikalazimu Wizara ya Elimu kuangazia baadhi ya shule hizi na kusema wale wanafunzi ambao wangekuwa saizi wanaingia grade ya 7 waondoke kule waende katika shule nyingine.
Naam.
Kumekuwa na tetesi sehemu za Elgeyo Marakwet, sehemu nyingine pia kuhusiana na umbali wa zile shule ambazo mwanafunzi anastahili kutoka, na ukumbuke kwamba baadhi ya maeneo ni maeneo kame, mengine yametatizika na masuala ya usalama.
Naam.
Sasa inamlazimu mwanafunzi aweze kutembea mwendo mrefu, pengine zaidi ya kilomita 2.
Naam. Hiyo changamoto ipo, changamoto kubwa sana, na mi niliona kama ingekuwa bora, manake hao maafisa ambao wanasimamia elimu katika ngazi ya kaunti na kaunti ndogo baada ya kutembea hapo hivyo, serikali ingetenga pesa na wakaweza kuhakikisha kwamba hizo shule ambazo hazikuwa tayari angalau waweze kuharakisha kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasalia katika hizo shule.
Hiyo ni changamoto ya aina gani?
Ndio hata mimi nikianza kufunza nimefunza kule Baringo kule ndani, Baringo East hapo hiyo nini Tiati kule, kuna wakati nilikuwa naibu mwalimu mkuu kwa shule inaitwa Churo. Unaona shule ni mbali sana kutoka shule moja hadi nyingine. Kwa hivyo wanafunzi kama hao wanatatizika sana. Na pili, Hawa wanafunzi ambao wanasalia, tuseme wako grade ya 6, ya 5, ya 3 katika hiyo shule, unaona wengi wataanza kuhama, manake wanajua kwamba hii shule yetu kumbe si bora, haitakuwa tayari.
Haitakuwa tayari.
Inasababisha wangekuja na mikakati fulani, hata kushirikisha wabunge katika maeneo hayo, ama hata county government ije ndani isaidie kwa mwezi mmoja waweze kujenga madarasa, waweke maabara, kama kuna vyoo pia viweze kutayarishwa hapo hivyo. Natumai hiyo ingeondoa hili tatizo, manake wanafunzi wengi watalazimishwa waweze kutembea kwa mwendo mrefu waende kwingine.
Na pia tuzungumzie athari kwa shule na pia athari kwa mwanafunzi moja kwa moja, maanake ukumbuke kwamba si uhamisho wa hiari, sio uhamisho kwamba mzazi ameketi chini na mwanafunzi akasema nataka nikuhamishe shule fulani kwa sababu ya lengo fulani, lakini la hasha.
Naam. Na idadi pia kwa shule ambapo wanaenda. Naam, sio hamisho. Je, kisaikolojia? Naam.
Hii ni kwa sababu kwamba huwezi tena kuendelea na masomo yako katika shule fulani isipokuwa uendelee katika shule nyingine tofauti.
Nyingine hapo hivyo kisaikolojia huyu mwanafunzi ataathirika vibaya sana, manake amezoea tuseme katika shule fulani, na hata mwendo kutoka nyumbani hadi hapo hivyo ilikuwa ni mfupi, na pia akienda hiyo shule nyingine tayari hiyo shule iko na wanafunzi, tuseme kama kwa darasa ni wanafunzi 80. Kwa hivyo hawa wengine wakija wataenda wapi? Unaona pia sasa italazimu sasa labda waanze kusomea nje, na pia idadi ya walimu iweze kuongezeka. Na kumbuka pia kuna shule ambazo kama kule kwetu Bungoma kuna shule ambayo natumai inaongoza katika taifa letu la Kenya kwa idadi ya wanafunzi, Bungoma DP Primary, ambapo unapata iko na mikondo kama zaidi ya 10.
Na nyingi ya shule nyingine imejenga darasa moja.
Inasimamiwa na mwalimu Tobias Hisa, lakini wanatuma hapo mwalimu mmoja.
Naam.
Wanatuma hapo mwalimu mmoja pekee. Kwa hiyo utapata huyo mwalimu mkuu atakuwa ni tatizo. Huyu mwalimu mmoja ataweza kufunza hii mikondo yote kweli? Kwa hivyo ni vizuri waweze kuangalia, hata kama ni dharura, serikali iangalie, tenge pesa fulani. Kisha unajua sasa pesa zikiwa, wakija kama ni kujenga darasa kwa mwezi mmoja, kwa wakati huu wanafunzi wanaweza somea chini ya mti ama mahali fulani hapo hivyo, wakitengeneza hapo hivyo, na nilisema wakishirikiana kama na ECDF wabunga hapo hivyo, na itakuwa afadhali. Manake tukisema wanafunzi wahame, hizo shule zitaendelea kufa. Zitaendelea kufa, wazazi wataona hii shule hatuna imani nao, nao wanafunzi ambao pia wako grade ya 6 kurudi nyuma nao utaona wanaanza kuhamahama, baadaye waishe wote hapo hivyo.
Bila shaka ni masuala mengi ambayo tutazamia. Vile vile nataka tuzungumzie pia kama ulivyosema athari kwa mwanafunzi. Pengine ametoka shule ambayo alikuwa akifanya vyema, sasa anakwenda katika shule ambayo kwa sababu iko karibu na pale alipo na haina madarasa ya sekondari ya msingi, analazimika kusomea skuli ambayo pengine skuli yake ilikuwa ikiishinda.
Anafanya vyema sana. Naam. Na labda tena hapo mwalimu mkuu anawaelewa wanafunzi, wangekaa hapo hivyo hawangelazimishwa kuweza kununua sare mpya, lakini akienda kule kwingine atalazimishwa.
Ndizo baadhi ya changamoto nataka tuzamie baadaye, hata gharama na kadhalika kwa mwanafunzi na kwa mwalimu na hata kwa wasimamizi wa shule ambao wanasimamia shule za kibinafsi na hawapati fedha moja kwa moja kutoka kwa serikali.
Naam.
Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo, nitakupasha baadhi ya taarifa tumezipa kipaumbele mwendo wa saa 7 mchana, lakini usiondoke hapo ulipo, endelea kutazama Sema na Citizen, tunarejea hivi punde.